Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini mtu anaweza akawa na mawazo, hisia au tabia ambazo anazifanya lakini asiweze kufahamu chanzo chake? Hali hii ikimkuta mtu unaweza ukasema, ah, ni mwigizaji tu. Unashindwa vipi kufahamu tabia yako chanzo chake ni nini? Na unaweza ukasema ni mzembe na anajiendekeza tu huyo. Lakini ambatana nami nikupe sababu ambazo zimepelekea mtu huyu kushindwa kufahamu chanzo cha tabia zake. Hii ni Huru TV na msimuliaji wako ni Dionisi Buyamba. Hapo zamani kulikuwa kuna mwanaume mmoja ambaye alijiuliza swali kama hili: ni kwa nini? Inawezekana vipi? Kwa nini iwe hivyo? Na mwanaume huyu alifanya tafiti zake, na alipofanya tafiti hizo aliweza kuibua mazito ambayo yalikuwa yamefichika katika kila binadamu. Alifahamika kwa jina la Sigmund Freud. Sigmund Freud kwa sasa ndiye anatambulika kama baba wa saikolojia duniani kwa mawazo yake mapana ambayo yalifungua njia za wanasayansi wengi kufanya tafiti na kuja kuchunguza juu ya siri za akili za binadamu zinavyoweza kumuendesha kutenda, kufanya na kufikiri katika maisha yake ya kila siku. Sigmund Freud alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 1856 katika jiji kuu la Austria linalofahamika kwa jina la Vienna. Makuzi yake ya elimu aliyapata huko. Elimu yake ya msingi pamoja na sekondari zote alizipata hapo Vienna. Lakini ndiye mtoto wa kwanza kati ya watoto 7 waliozaliwa katika familia yake. Na katika umri wake wa udogo alionekana kuwa kijana mwenye akili nyingi aliyetaka kujua mengi na kujifunza vingi kutoka katika dunia hii. Safari yake ya kielimu iliendelea mpaka alipofika umri wa miaka 17. Mnamo mwaka 1873 alijiunga na chuo kikuu cha Vienna kusomea tiba. Huko alianza kujifunza mambo mengi kuhusu udaktari na baadaye akaanza kujikita zaidi kusoma mambo ya neva pamoja na saikolojia. Wakati akiendelea na kusoma katika chuo kikuu cha Vienna, aliweza kukutana na mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Joseph Breuer, ambaye mwamba huyu yeye alikuwa akimtibu mgonjwa wake wa hysteria kwa kutumia njia ya mazungumzo. Wakati huo Freud alivutiwa sana na tiba ya mwamba huyo, kwa sababu wote walikuwa wamejikita katika kusomea saikolojia. Alipata chansi ya kushirikiana naye pamoja kujifunza kutibu mgonjwa wa aina ile. Hapo Freud akaongeza uelewa kabisa juu ya masuala ya saikolojia. Lakini mnamo mwaka 1885 Freud aliondoka kutoka jijini Austria na akaelekea Ufaransa. Huko alikwenda kukutana na mtaalamu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Jean Martin, ambaye mwamba huyu yeye pia alikuwa akitibu wagonjwa kwa njia mbalimbali sana, ambayo njia yake kubwa ilikuwa inafahamika kama talk therapy, ambapo kwenye talk therapy alikuwa akizungumza na kuwatibu wagonjwa kwa namna ya mazungumzo pekee. Freud akagundua zaidi mengi yaliyokuwa yamejificha kwenye akili za binadamu. Na hapo ndipo akaanza kutengeneza nadharia zake sasa kuhusiana na akili ya binadamu, namna inavyofanya kazi, namna gani mtu anaweza akafikiri, na vitu hivyo baadaye vikamwafekti katika mawazo yake. Freud akaanza kutengeneza nadharia zake kwa wakati huo. Mnamo mwaka 1890 ndipo nadharia zake zilianza kushika hatamu. Alianza kuzitoa moja kwa moja na alienda kuelezea zaidi kuhusu namna akili ya mwanadamu ilivyogawanyika. Alisema kwamba akili ya mwanadamu imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza alisema ni sehemu ya uelewa wa kawaida, yaani ukiliona jambo unaweza ukalitafasiri tu kulingana na namna ulivyoliona kwa wakati huo na ukalielewa. Lakini sehemu ya pili akasema ni sehemu ya akili isiyokumbukika. Sehemu ya pili akasema ni sehemu ya akili inayoweza kukumbukika, yaani baada ya kuliona jambo unaweza ukalitafasiri kwa wakati huo na ukajua maana yake. Na sehemu ya tatu akasema ni sehemu ya akili isiyokumbukika, ambayo ndiyo inawatesa wengi, inawapa hisia wasizojua chanzo chake, inawapa maumivu na inawapa fikra ambazo hata hawezi kueleza zilitokea wapi. Freud akasema kuwa matatizo mengi ya binadamu yamejificha katika hiyo akili isiyotambulika. Watu wengi walimpinga, ikiwemo wanasayansi mbalimbali, kwa kutaka kuwa Freud approve au ayathibitishe mawazo yake kwa njia za kisayansi. Alikosa uwezo huo kwa sababu ni jambo la kufikirika, lakini pia lilikuwa kweli linafanya kazi kwa dhati kabisa. Freud aliposhindwa kuprove mawazo yake, basi watu wakaanza kuya criticize na kuyapinga sana.
Wakati huo wanasayansi wengi sana waliyapinga mawazo yake wakitaka aweze kuyathibitisha kisayansi. Nini ushahidi wa hayo mawazo? Umeweza kuyapata wapi na kwa namna gani tunaweza tukaamini? Tuonyeshe uthibitisho. Alikosa kuyathibitisha mawazo hayo, kwa hiyo wengi wakawa wamekataa kukubaliana na mawazo yake hayo. Lakini mnamo mwaka 1899 Freud akatoa chapisho lake la kwanza, yaani aliandika kitabu ambacho alikiita The Interpretation of Dreams, yaani kwa Kiswahili ni ufafanuzi wa ndoto. Katika kitabu hicho aliandika mengi kuhusu akili ya binadamu na namna ndoto zinakotokea. Lakini pia mnamo mwaka 1901 alichapisha kitabu kingine ambacho alikiita The Psychopathology of Everyday Life, yaani saikolojia ya matukio ya kila siku, ambapo kiliendelea kusisitiza jinsi hiyo sehemu isiyokumbukika inavyoweza kumfanya mtu akawa na mawazo au hisia asizojua chanzo chake. Ameeleza mengi sana, mengi sana kwa ndani zaidi wakati huo, lakini watu bado hawakukubaliana naye. Lakini stori ya ajabu iliyotokea miaka hiyo iliyomfanya angalau baadhi ya watu kuona anachokisema kinaweza kikawa ni kweli. Mwaka 1912 tarehe 15 Aprili ilitokea ajali kubwa sana ya meli inayofahamika kwa jina la Titanic, ambayo ajali hii ilitokea katika bahari ya Atlantic. Wengi nadhani mnaifahamu ajali hii. Ajali hii inasemekana ndiyo ajali kubwa kuwahi kutokea miaka ile na ilisababisha vifo vya watu wengi sana. Meli hii ilikuwa imebeba watu 2224 na miongoni mwao watu 1514 walipoteza maisha na watu 710 pekee ndio walionusurika katika ajali ile. Ikawa ndo kwa wakati ule ni ajali iliyoitikisa ulimwengu sana. Baada ya kutokea hayo yote, Freud akajitokeza na kusema kuwa kilichosababisha ajali hii ni ile iceberg ambayo ilikuwa haionekani, yaani mwamba wa barafu ambao ulikuwa hauonekani. Kwa sababu mwanzoni kabla ajali haijatokea kuna mwamba kidogo sana nahodha aliuona na akajua hauwezi ukaleta madhara, ila kila alivyozidi kukaribia akajua kuwa ni mwamba mkubwa ambao unaweza ukasababisha maafa makubwa. Na Freud akasema kwamba kama ilivyokuwa kwenye mwamba usioonekana, ndivyo hata akili isiyotambukika inaweza ikasababisha maafa makubwa kwa mtu mwenyewe. Lakini kuna sababu kubwa sana ambayo ilipelekea mwamba huyu kupingwa na wanasayansi wengi, ambayo yeye alidai kuwa ngono ndiyo chanzo cha mitazamo yote ya kisaikolojia. Kwa hiyo watu walibisha sana, wakasema kuna sababu zingine pia zinazoweza zikampelekea mtu akawa na mawazo fulani. Licha ya kupingwa, kutangazwa na kukosolewa na watu wengi, Freud alijipatia umaarufu mkubwa na alikubalika katika sifa kuu mbili, yaani aliweka mchango mkubwa katika kuielewa akili ya binadamu, ambapo faida yake ya kwanza ni kwamba ndiye mwanasayansi wa kwanza ambaye alifanya kukaongezeka kwa wanasayansi wengi kufanya tafiti kuhusu masuala ya akili, yaani masuala ya tabia, namna gani yanavyoweza yakathibitishwa. Kwa hiyo watu wengi waliingia kusoma na kujifunza ili kuelewa zaidi. Lakini pia sababu nyingine ya pili, alikuwa ndo mwanzilishi au ni mtu wa kwanza kuleta psychoanalysis tiba, yaani ni tiba ya mazungumzo ambayo inahitaji mtu kuzungumza naye na kumsaidia kuelewa akili ya ndani zaidi ambayo hawezi kuitambua kupitia mazungumzo, na ndiyo njia ambayo inatumiwa sana na wanasaikolojia wengi wakati mnapokwenda kufanya counseling zote zile. Ni moja kati ya njia zake ambazo alianza kuzianzisha kwa wakati ule, na ndiyo maana anatambulika kama baba wa saikolojia. Je, ni kitu gani ambacho unaona unakitenda lakini haujui chanzo chake? Zote hizo ni sehemu za akili zisizotambukika. Lakini moja kati ya vitu ambavyo akili hii isiyotambukika inaweza ikasababisha ni hofu ambayo hujui inatokea nini. Kwa mfano, unaweza ukashindwa kuzungumza mbele za watu, lakini vyote vimefichika katika siri nzito ambazo aliziandika zaidi. Na katika simulizi itakayofuata nitakuletea stori nzito na kuichimbua kwa kina hiyo akili isiyotambukika ni wapi inatokea na kwa namna gani inavyoweza ikaja ikamwafekti au ikamwathiri binadamu. Karibu sana, hii ni Huru TV.